Nini lakini jamani tunasumbuana. Ah.
Sasa mbona mtoto?
Tena kutoa mkono jana maanisha toka kasi mstaki.
Mke wangu, unajua nimekuoa na kwa mahari kabisa, lakini toka uingie humu ndani hujawahi kunipa tendo. Kwani shida ni?
Hebu tusije tukapishana na kelele usiku. Ukiona mpaka nimekutoa mkono maanisha sitaki na sisikii. Hebu lala kwanza. Kama hujisikii kulala, kitu kinakuhusu. Hujaambiwa lazima wale hapa. Namaanisha sijisikii. Nachoka kwenda sogo na jina la jisoni. Yaani ukiona hujisikii kule panakuhusu. Watu nakuta tumelala waanza kutusumbua sumbua hapa kupiga makofi za usiku. Tena kwenye watu wenyewe shukuru tu nimekuonea huruma. Yaani hata ndani nahisi mimi nisingelala. Ukiona pakufai kule ushaanza kujishonashona pale pako nikiwa na za usiku nikakosa usingizi. Na mwanaume amekaa miguu imekwenda kushoto na mtu wakati mpaka upige makofi za usiku.
Habari.
Salama.
Wewe vipi? Hujui kwamba chooni kuna mtu?
Samahani, sikujua kama kuna mtu.
Aya, toka nje. Toka nje. Toka nje, hausikii?
Yaani mimi kila siku wanajiuliza huyu ni nani ambaye anayeingia huko chooni asafishi, anaacha mizigo yake, anatoka yeye kama yeye, kumbe ni wewe. Alafu sasa ulivyojistiri unaonekana umependeza vizuri, kumbe ndani mchafu. Haya, hayo maji ni shilingi 50 tu, ndoo 50 tena wewe unatoka nayo nusu ndoo. Ha, una hii mizigo yako huko chooni unamwachia nani?
Ushamaliza kuongea? Shida yako sikuingia chooni. Nenda.
Ah, kaka. Shida ni samahani, una mke lakini wewe.
Mke ndio ninaye, lakini juu ya swala hili hapa uelewi kitu chochote kile. Hivyo basi achana na mimi, usiyafuatilie mambo haya.
Bwana faidi. Chooni wawili yani bado naingia chooni na mtu mwingine. Lazima kwanza niingie nikaone joto joto lako.
Amir, samahani nakuomba. Samahani. Sogea. Ni kitu nilikuwa nataka nikwambie.
Naenda kuniambia. Na mbona unanishika?
Kwani nimekushika vibaya jamani?
Haya, ongea kwa kishindo.
Mimi mwenzio nakupenda sana.
Unanipenda?
Ndio.
Wewe hujui kwamba mimi na mke?
Najua.
Kama unajua kwamba mimi na mke, jua ya kwamba nampenda mke wangu na siwezi kuwa na mahusiano na mtu yoyote mwingineyo zaidi ya mke wangu. Naamini, amini. Wajishobokesha shobokesha kwangu.
Za asubuhi kidogo.
We bibi Nyamkomwe, emsubiri hapo hapo. Wewe hujui kama leo ni zamu yako usafi, eh? Na hiyo kuamka saa 4 usafi wa nane, na usafi unajulikana kabisa, nyumba za kupanga kuamka saa 11, saa 12. Bishosti wako kunifanyia usafi saa 4, hiyo vipi? Mambo ya saa 4 nyumbani kwako, nyumba za kupanga usafi, ndugu yangu, mapema. Upo nyonyo, ndio nakupa taarifa udugu wangu, usafi unatakiwa ufanyike mapema, sio kama nyumba sasa hivi nyumba chafu, choo kinanuka. Hata akisema mgeni aje hapa sasa hivi asubuhi, tunatia aibu. Maana sio peke yangu aibu unanitia hata wewe mwenyewe unajitia aibu. Mwanamke mzuri, lakini usafi sasa shughuli. Usafi unatakiwa mapema saa 12, saa 11 umeanza kufanya usafi ndani na nje. So usafi wewe ukionekana mdada mzuri, lakini usafi wa nje ya shughuli. Mtihani.
Umemaliza?
Sasa nimemaliza, habari ndo nimekupa.
Hivi wewe unajikuta mama mwenye nyumba au vipi? Maana kukuta unavobwata yana kutoka maneno. Acha kuniharibia siku asubuhi asubuhi bwana.
Nakwambiaje, usafi utafanya kwa muda ule unaotakiwa, muda wa saa 4 kwako. Shamaliza.
Mume wangu,
Mm.
naona nakuitia kula toka muda umekaa kimya, umejinamia, ueleweki.
Kwa bwana cha maana sana chakula.
Unamaanisha nini kusema hivyo? Tusingeshauriwa tule, hata mgonjwa anaambiwa mfosi apate kula.
Kwangu mimi chakula sio kitu cha maana. Hivyo mke wangu, toka nikuoe hujawahi kunipa tendo, afu leo hii unaniambia chakula. Chakula kwangu mimi kina muhimu gani?
Hebu subiri kwanza. Kwa hiyo kukaa kote hapo kuwaza kote unasusa hadi hiki chakula kwa sababu ya tendo la ndoa.
Hivi ulivyokuwa unanioa ndio uliweka mkataba huo kusema kila siku ya Mungu wewe ni mtu wa kitandani muda wote. Mtu akiwa anachoka ndo asiseme. Kama umesusa kwa sababu hiyo, baba endelea kukaa na njaa tu, lakini nitapojisikia ndipo nitakufanya. Sio, tunaelewana? Tena sasa kaniharibia kabisa muda.
Unavyosema ya kwamba kila siku kufanya kama vile nishawahi kuamka.
Ndio nishakwambia nitapojisikia.
Dunia, ah, dunia, ah, dunia, ah. Nina mzigo mzito moyoni mwangu, sina hata wa kumwambia. Nina siri nyingi moyoni mwangu,